Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo tunaendelea na vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema. Bado tupo tunawadadavulia watu kuhusiana na masuala mazima ya majini, lakini leo tupo na uadui. Uadui upo aina nyingi sana. Kuna uadui wa mwanadamu kwa mwanadamu, kuna uadui wa majini kwa majini, lakini kuna uadui wa binadamu na majini. Kuna uadui wa chawi na binadamu. Leo tunauelezea uadui wa jini kwa mwanadamu. Pindi jini anapomwingia mwanadamu, kuna uadui gani au anamwingia ingiaje? Nipo na Shedamba, tupo tunawadadavulia juu ya uadui na madhara yake, namna gani tunaweza kujikinga na uadui huu, namna gani tunaweza kujikinga na majini. Kaa vizuri, kaa kitako, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia share video hii iwafikie na wengine na wengine, ili waweze kutambua namna gani ya uadui. Ina maana usiposhare ndo uadui wenyewe. Ina maana share ili mwenye matatizo naye taarifa hii imfikie, ili kama ana matatizo naye aweze kujikinga na uadui huu. Kwa hiyo kuwa mja mwema, share video hii. Naam, karibu sana Sheikh Damba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima, na mvua hiyo ni baraka moja katika baraka ambayo inna Allaha yanzilu lghaitha ila samaa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anateremsha mvua katika mbingu ili kupata manufaa katika duniani.
Baraka kubwa sana.
Ndio maana akasema amman anzala lakum minas samai ma'an faambatna bihi hadaika dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha, yupi yule ambaye anateremsha mvua kutoka mawinguni, halafu mvua ile inakuja katika ardhi inasababisha ardhi kupata rutuba. Sawa, eh? Ardhi baada ya kupata rutuba, faambatna bihi, inatoa sasa zile nafaka. Nafaka ndio chakula ambacho sisi tunakula.
Tunakula.
Wewe unakula wali umetoka ardhini huo, sawa eh? Unakula nini si kitu gani sijui ardhi, mboga mboga ardhini, sawa eh?
Mboga mboga,
Mtama, mpunga, mahindi ardhini. Kwa moja katika neema. Kwa neema hii tumuombe Allah ajalie iwe neema ya size, siwe neema ya mafuriko. Leo tunaelezea al-adaata baina shaitani wal insan, uadui baina ya mashetani na binadamu. Na mashetani hawa maalum ambao nitakawataja hapa katika kipindi chetu. Kwanza tujue shetani ni nani?
Au shetani ni nini?
Shetani ni nini? Maana ukisema shetani utajua sasa shetani au jini?
Sawa sawa.
Shetani ni sifa. Sifa ambayo hata binadamu akimwasi Allah anaitwa bwana ana mambo ya kishetani huyo. Au huyu shetani unamuita mwenzake shetani. Ina maana ni sifa. Lakini jini na shetani ni vitu viwili tofauti. Jini ni kama jini, isipokuwa jini anapoasi anaitwa shetani. Lakini kuna majini ambao wanafanya ibada, wa anna minna almuslimun, wamesema wenyewe katika suratul Jinni kwamba katika sisi majini kuna majini Waislamu ambao wanafanya ibada. Wa minna alqasitun, lakini kuna majini wengine tayari wamekeuka amri ya Allah. Hawa ni wale majini wa kichawi, majini waliokuwa hawasikii dawa, majini waliokuwa hawasikii kutoka katika miili ya watu. Mtu anamtesa karibu miaka 5, karibu miaka 6, miaka 30, familia ameikamata, mara huyu anaumwa na kichwa, huyu anadondoka, huyu hafahamu shule, huyu usiku hawalali kwa sababu ya alqasituna, wale majini wabaya. Lakini aladaata baina shetani, uadui baina ya hawa mashetani lilinsani, kwa mwanadamu upo
Upo kwa namna gani?
kwa namna gani? Kwa sababu kwanza mtu akiingiwa na jini, yani tayari ameshaingiwa na jini, tayari huyo amepata uadui, kwa sababu jini mwema, sote tunasema wale maruhani hawaingii katika mwili, lakini jini mwema sawa, anafanya ibada zake, lakini jini mbaya ataingia kwenye mwili wako kutafuta sasa namna, sehemu gani katika maisha yako akuharibie. Kuna wengine wanaingia katika mwili Wanaenda kukaa tumboni, tumbo lako linakuwa bovu. Kuna wengine wanaingia katika mwili kukaa kichwani, kichwa kinakuwa kibovu. Wengine wanakaa katika miguu inakuwa mibovu. Wengine katika mwili mzima, jismi kulliha, yani yeye anatembea ndani ya mwili masaa 24. Unakuwa naye wewe, unakuwa huna maisha. Ukienda kazini unasikia raha, husikii raha. Ukifanya kazi husikii raha. Tendo la ndoa kulipata kama mwanamke unatamani kufanya tendo la ndoa, lakini unafanya tendo la ndoa kumbe mumeo hasikii chochote, wewe mwenyewe husikii ladha yoyote. Wa innama bizawaji hifdhu min al-ahwa, na tunajua katika ndoa ipatikane ahwa, manake matamanio, manake lile tendo lifanyike pale, ile mradi kila mtu asikie vizuri kwamba amefikishwa. Maneno ya vijana sasa wanasemaje neno wanatumia?
Kufikisha kileleni.
Kufikishwa kileleni. Kufikishwa kileleni sio tusi, ni neno la Kiswahili. Ndio maana kafichwa, kufikishwa kileleni.
Sawa sawa.
Kileleni wapi? Juu ya mti au sehemu gani? Lakini unapokuwa na jini amekukamata maisha yako, huwezi kufika kileleni kwa sababu ya jini. Kwa hiyo adui upo. Wa insaha adawata shaitana lilinsani baada mundu amara Allahu almalaikati bisujudi, na uadui kwa jini au uadui kwa hawa mashetani hawa kukufanyia wewe uko London, kukufanyia wewe uko Dubai, kukufanyia wewe leo uko Saudia. Uadui huu mundu amara Allahu almalaikati bisujudi, ulianza pale Mwenyezi Mungu alipowaamrisha malaika wamsujudie Adam. Kwa uadui huu umeanza tangu enzi za Nabii Adam.
Adam.
Hebu niambie, uadui tangu Adam, Ibilisi ameanza uadui baada an yafadhu fihi ruhi, baada ya Adam kupulizwa ruhi. Sawa, Adam alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupulizwa roho, sababu Adam alivyoumbwa yule, kama tunakumbuka kwamba tuweke historia kwamba yule Ibilisi au huyu alikuwa ruhani, alikuwa akikaa katika maeneo kama hayo, maeneo ya mbingu juu. Kwa hiyo wakati Adam anaumbwa, imewekwa fremu yake pale, yule alikuwa pale pale, sasa alikuwa anaona ile hii bodi ya nini, anakwenda Ibilisi anagusagusa hivi, Mungu anaumba kiumbe gani hapa? Shetani anaumba kiumbe gani hapa? Sawa eh? Lakini kana Iblisi baidan min Allah min almalaikatu fatamathala al-amra bisujudi. Kwa hiyo alivyoumbwa Adam, kaumbwa Adam, sasa Adam anataka kupewa heshima ya kusujudu, kwamba sio kusujudu kumsujudia kama Mungu. Yani enzi hizo watu walikuwa wanajua sigida gani ya kumsalimia mtu kama heshima. Akaambiwa ampe heshima, akakataa. Sawa eh? Baada kukataa, wastakbar, akafanya kiburi. Yani mimi yani ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtani min tin, yani mimi mbora, yani mmeniumba kwa moto, halafu yeye umemuumba kwa udongo, udongo wenyewe nilikuwa nauona yani kama ulokaa tu hapa, alafu mimi mbora. Kwa hiyo akaeka uadui hapo. Sasa uadui ule ameenda nao Ibilisi mpaka leo, ambaye wewe una maradhi ya kijini ndo anakuletea uadui, sababu wewe ni kizazi cha nani? Adam.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katoa ahadi kwamba tangu Adam mpaka kizazi chake. Na ndio maana leo unateseka, una subiani wa kichawi, una ruha nini, una maimuni wa kichawi, una jini wapungwa sijui, una kibuki, umepungwa sehemu tofauti, umesomewa wewe visomo vyote umemaliza, mashehe wote wameweka mikono chini, lakini jini yule hajatoka kwa sababu ya stakbar, wana kibri. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul A'raf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulikuumbeni nyinyi tukakuwekeni sawa, kisha tukamwambia Adam amsujudie, akakataa. Lam yakum minas sajidin, Iblisi akakataa. Kala ma mana'aka an la tasjuda idh amartuka, kwa nini hujasujudu? Tulikuamrisha umpe sijida Adam, akasema mimi ni mbora kuliko Adam. Basi Mungu akamwambia fahbitu minha fama yakunu laka an tatakabbar fiha fakhruj, basi wewe toka katika rehema zangu. Kwa hiyo Ibilisi akafukuzwa kule mbinguni. Tukumbuke kule mbinguni katoka kwa kufukuzwa. Hebu niambie wewe, mpangaji wako mtoe kwa mambo yake ya ovyo, lakini nyumba anaitaka. Nyumba ile uliyemtimua wewe anaitaka. Sawa?
Lazima afanye figisu.
Atakufanyia fingisu gani?
Lazima atafanya figisu. Sasa kuna swali hapa nataka niulize.
Naam. Naam.
Hivi hii kazi ya uadui, binadamu kupewa maradhi, sijui kupewa wanasemaga wenyewe nuksi, riziki zikawa mbaya, ndoa hakuna, anafanya yeye Ibilisi au anafanya majini? Na hao majini wapo aina ngapi kama wapo wanaofanya?
Hizi kazi wanafanya watu tofauti.
Kuna binadamu akiwa mbaya ambaye kakukusudia wewe kukuletea wadudu kama hawa wabaya na uchawi, anaweza kukuletea madhara. Lakini na kuna jini ambaye yupo ndani ya mwili wako, au umetupiwa labda, au umemkuta njiani kakuvamia, sawa, au jini yule ulitegeshwa kwa ajili yako, anaweza kukuletea madhara haya. Ama hasad, ala ainu hasad, kijicho tu, husda, kwa sababu ya maisha yako, labda ulisafiri, umeenda kufanya kazi Qatar, umeenda kufanya kazi Oman, maskini ya Mungu, watoto wadogo, mimi nawasiliana nao, watoto wadogo kabisa, hawana wazazi wa kuwashughulikia, walijitoa pale Kenya wamekwenda Qatar, walijitoa pale Zanzibar wamekwenda Oman, walijitoa hapa Dar es Salaam wamekwenda mikoa tofauti kutafuta maisha. Wallahi alazim, wanafika kule kazi hawawezi kufanya kwa sababu ya wadudu ambao wanatupiwa. Mtoto akiingia jikoni haoni kitu, mara kadondoka, mara hawezi kufanya kazi, mara mabosi wanamchukia kwa sababu ya nini? Al-ada, ule uadui. Kwa hiyo uadui unatokana na namna nne. Adui wa kwanza ni binadamu adui kiumbe anaitwa. Adui wa pili ni yule jini ambaye yupo ndani ya maisha yake ametumwa. Adui wa tatu ni hasadi, sawa, iliyompata katika maisha yake. Adui wa nne huyu huwa haonekani katika njia ya kawaida, ni yule adui ambaye unakaa naye katika maisha, unamwamini katika maisha, kumbe anakutizama kwa jicho lingine. Yaani unaishi naye, uko kazini naye, mnafanya naye kazi pamoja, unatembea naye pamoja, unaona huyu ndo mwenzangu, lakini hawezi jahara, adui yule hajidhihirishi maanake katika njia ya kawaida. Kwa hiyo Ibilisi akatoka katika hiyo njia ambayo nimeieleza na akaendelea kumfanyia uadui huyu binadamu. Wa an Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas. Ibn Abbas anafahamika na wanachuoni wanamjua, sawa, katika ufasiri wake wa Qur'ani, sawa, ina mambo mengine. Akasema inna shaitan qalu li Iblis, shetani mwenyewe anawaambia wale mashetani wenziwe.
Ndio.
Yani huyu shetani mwenyewe akiamka asubuhi tu anawaambia wale mashetani wenziwe, ya sayyidina inna nufarraha bimauti alilmu ma la yafrahu bimauti alabidi. Anasema sisi tunafurahi mashetani tukisikia kifo cha mtu mwenye elimu. Sio, unaelewa?
Sasa
Tunafurahi tukisikia kifo cha mtu mwenye elimu na tunafurahi tukisikia mauti ya mja. Yani mja akifa Ibilisi anafurahi.
ndio
Hebu niambie, shetani akisikia wewe umekufa, yeye anafurahi.
yeye ana
Yani yale mateso anayokupa, hulali usiku, mara majoka joka, mara vitisho.
ndio
Kwa hiyo labda moka kuingia kwenye moyo, unapandisha moyo, umepaniki, umefariki. Shetani anasema aha, nimefurahi, nimemweza.
nimemweza,
Na akisikia amekufa mwana wa chuoni ambaye ana elimu, anajua huyu ana elimu, kwa hiyo atanitoa mie, anafurahi, huyu ana elimu.
anafurahi.
Kwa hiyo elimu yake anaweza akafanya research, ule uadui wangu akaubaini huyu mwalimu, akasababisha mwalimu huyu mimi nikaondoka kwenye familia ile. Kwa hiyo akifa mwanachuoni vile vile anafurahi. Hebu niambie Tengeza, kwamba eti wewe unafariki jini anafurahi, na mwalimu mwanachuoni katika mji akifariki anafurahi. Mtu huyu atakuachiaje katika maisha yako?
Huyu ni adui mkubwa sana.
Ni adui mkubwa, na hatutakiwi sisi wenye majini, wenye mashetani hawa kuweza kuwaacha majini katika miili. Lakini utajua shekhe, nishafanya visomo lakini shekhe sana, lakini sijafanikiwa. Ndiyo, inawezekana kuna njia ulipita, njia ile ikawa ndogo, yule mwalimu ikawa ana ujuzi mdogo, hana ujuzi mkubwa wa kutoa yale majini katika njia mbalimbali. Kwa hiyo anafurahi hivyo, sawa. Lakini vile vile yuridu an yasalaka al-abidi suila ma shi'ta. Wakati mwingine Iblis anaweza kumuuliza mja kitu gani unataka. Hapa hebu niweke sawa. Unaweza kupandisha jini, jini yule akasema mimi nataka pete, mimi nataka sijui nipigiwe ngoma, mimi nataka kuku, mimi nataka mbuzi.
Nataka kuku.
Kwa hiyo anasema kwamba kumbe lile neno yastatii an yaj'ala dunya min khawfan baydha, anayafanya yale kukutia hofu wewe katika dunia, kwamba umuhofu kwamba hakuna jambo ambalo labda mimi ninaweza kupata uzima wangu nisipoyatekeleza yale majukumu ya yule jini ambaye amepanda katika ule mwili.
Kwa sababu ndio kushakwambia wewe bila kuku mimi sitoki. Kwa hiyo na wewe unakwenda kwa ibada la kuku, unamtoa kuku, unachukua kuku, unamkabidhi. Kumbe hujui kwamba ukimkabidhi kuku yule unamtengeneza yule jini na unampa nguvu, damu anayokula pale italeta madhara, yule jini atakuwa anajaa katika mwili, au ile kafara, ile azma ambayo wewe unaitumia kumlisha. Kuna watu wanafuga majini leo, kuna vyumba havifunguliwi katika maeneo yao kwa sababu ya wanafuga majini, wanawalisha damu, wanawalisha hivi, matokeo yake baadaye wanaleta madhara katika maisha, lakini hawajitambui. Wahadhihi, na kwa jambo hili adraka shaitana innahu la yastati an yudhila alaina. Kwa hiyo hatutakiwi sisi hata mara moja, hata nafasi moja ya kumpa nafasi shetani yoyote. Sizungumzii jini sasa hivi, shetani yoyote ambaye aliyekuwa anapanda kwenye kichwa chako tukamwachia tu kwa sababu huyu tukasema labda huyu anafaa. Huyu ni adui. An yudrika hafai biiwanihi liyakula alayhi min ash-shajar lam yadama bihi tafakkur tawila. Hata kama jini yule anakuja pale kwa madaha maalum, anakuja kwa njia maalum. Sasa nifahamu kwa njia zile, unaona yes, mimi hapa anakuja mimi nataka nitoe ubishara mkubwa, nataka mimi familia hii, si mtoto wa mwisho, si yani kuna vitu anasema lam yatafakkaru an adraka shay'an yusma, tusiwe ni watu wa kuwasikia hawa ni maadui, sababu washaweka uadui tangu baba yetu Adam. Na wapo majini ambao nitawataja leo, hawa ni maadui zaidi kwa binadamu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kama jini gani, jini gani na jini gani?
Jini wa kwanza ni At-Tawahi Maimuni Sihafi. At-Tawahi Maimuni Sihafi ni katika mashetani ambayo mara nyingi yanatoka katika ukoo wa usratu Nashidatul Alami Sahar, ni ukoo wa wachawi.
Subhanallah.
Maimuni Sihabi Siyafi ni shetani la kichawi ambalo shetani hili mara nyingi linakaa katika watu ambao wanaitwa mamlakatu Iblis, watu wa Giningi. Kwetu Zanzibar tunaita Giningi. Giningi ni sehemu ambayo wale waliomkufuru Mungu, wale wachawi usiku wanakutana hapo kwa kufanya mashambulizi ya kuwatesa binadamu. Mchawi anatoka, linapigwa zumari saa 8 ya usiku, anaamka mtu kitandani, anakwenda kucheza ngoma. Ngoma hii usingie ngoma mwanangu, utatoa mwanao wa kwanza. Hii ngoma zile za kichawi.
Yaani yule anakuwa hana usingizi.
Ana usingizi, likipigwa zumari lazima amke aende katika mamlaka ya Ibilisi. Kwa hiyo huyu anatumia huyu jini Abanuru Siyahafi Maimuni Siyahafi ni shetani wa kichawi ambaye shetani huyu ndiye anafanya kazi kule, na wale waliokoko kule uchawini mamlaka ya Ibilisi wanamtumia jini huyu katika kutengeneza, kupiga dharba, kupiga watu. Hasa jini kama huyu ndo watu wengi leo, 70% ya binadamu katika dunia wanaye jini huyu. Kiswahili wanamuita jini wa kichawi, yani jini wa kutupiwa.
Mtihani. Twende jini wa pili.
Anamalizia kidogo jini wa kutupiwa. Jini huyu wa kutupiwa anakuja kwa njia za kichawi, ana dalili zake. Usiku unaweza kuota unafukuzwa na ng'ombe, usiku unaweza kuota unafukuzwa na chui, unafukuzwa na paka, unalishwa vitu vya kichawi, unaona watu wana makaniki, yani ndo abanuri thiyahafi.
Nyoka labda.
Nyoka labda usiku anakuzonga, dalili ya kwanza. Unaweza kuona usiku upo kwenye ile ngoma yao
Na wewe unacheza.
na wewe unacheza ngoma, umevaa makaniki meusi unacheza, lakini hutaki yale mambo, lakini anakuforce kwa sababu tayari wale washakutengenezea mazingira, wanakuita katika ile hali.
Sawa sawa.
Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Jini wa pili ni huyu wanamwita mara nyingi katika sehemu mbalimbali ni subiani, lakini subiani liaqaribu, ni subiani alaqaribu, subiani baibui au spider. Subiani alaqaribu ni baibui spider. Jini huyu anakuja katika mwili wako kwa njia ya kichwa na njia ya tumbo au chini ya kitovu. Mara nyingi sana unaweza ukakaa hivi ukajiona kichwani kitu kizito, kichwa chako ukakiona kipana, kumbe kichwa chako ni kidogo.
Wajua bonge la bichwa.
Ukaona bonge la bichwa kubwa, halafu kichwa kinakuuma sana. Halafu wakati mwingine unaweza kuona watu ashbahaini, unaona watu wawili wawili, yani ukitizama hivi unamuona rafiki yetu hapa cameraman wangu, lakini nikimwangalia hivi namuona watu wawili wawili.
Wawili wawili.
Halafu unaweza kuona vitu viwili viwili, kitanda chako ukaviona vitanda viwili, chumba ukaviona vyumba viwili viwili, yani unaona vitu vya namna mbili. Lakini yusmaa rihu dami inda hudhuri majalisa, Kusikia harufu ya damu au harufu ambayo mbaya katika maeneo ambayo unayoishi, yani chumba chako hicho unakifukiza udi, sawa? Unajitahidi mwenyewe kuweka vizuri kama ni mwanamke, lakini kadri unavyofukiza chumba chako unasikia harufu mbaya.
Yaani hakuna kitu kizuri kwako, kila kitu kibaya kibaya.
Hakuna kitu kizuri kwako, kila kitu wewe kibaya. Mume anakuona wewe hufai, ofisini wewe huna nuru, kumbe yule anakutia ule ubaya wa harufu ile tunaita harufu malabisul ankari, ile harufu mbaya itaishia katika maisha, hata katika kile ambacho unachokitafuta. Subiani al-aqaribu, huyu ni jini spider boy mbaya sana, na huyu mara nyingi anakuja katika usingizi kwa wale wanawake, anapenda sana zinaa, na ndio maana hata mume anaweza kumkimbia mkewe akiwa na jini huyu, anakuwa hampendi. Anapokuwa mbali anampenda, lakini akiwa karibu spider anaharibu, hamna mapenzi, kwa sababu ni jini subiani lile la kichawi. Na wakati mwingine linapandisha, linasema sasa mimi ni jini. Ukisikia wajinani, wasubiani, wakahatani, ndo yeye huyo. Jini wajinani, wakahatani, wasubiani, ndo yeye subiani. Kila mwenye subiani lazima awe anaitwa al-aqaribu, zar'i al-aqaribu, ni baibui hilo, sawa, maalum ambalo lile linakuja katika maisha linamfungia uzazi, maana anakaa hata sehemu za tumbo, baada ya kichwa sehemu za tumbo anatengeneza mfano wa chungu, akiingia mtoto anakula, maana anapenda sana kula watoto. Yani yeye mimba uzai, mimba kuipata ni shida mpaka litolewe, na linatolewa katika siku 45 katika manazili ya saba, katika siku saba, manazili ya saba, na linatolewa kupitia dua maalum inaitwa hudhuratil jandasu wal ilmi takhafatil marwani. Hii ni dua maalum, takhafatil marwani. Dua hii ukimsomea mwenye subiani huyu, si hapa anaisoma hiyo dua siku nyumba ya tano silipo dini la subiani, wallahi ladhim, hapa katika TV kama anaisoma kule ananisikia, anatoka kule kule anakuja hapa.
Ndio.
Kama nataka nikujazie watu hapa sasa hivi nisome na wajaza sasa hivi kwa dua hii, anakuja kokote subiani yule wa kichawi.
Ah, haina haja. Haina haja. Haina haja. Haina haja, tutapoteza muda, mchache.
Tutapoteza muda, wakishakuwa wengi mtaa mzima hapa watakuja hapa. Na ndio maana nikasema hata kama uko mbali unataka kutolewa subiani hili, nitafute kwa njia nzuri na maalum ambazo tutakufanyia biidhnillahi jalla waala kukuondosha jini hili la subiani au majini hawa. Nitafute tu kwa namba yangu ya 0714 65 71 73 au fika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu. Kama wewe unatokea katika nchi,
Ndio nilikuwa nataka nikuulize swali hilo ila umeniwahi. Kwa hiyo kama mtu anakuwa yuko mbali sasa na unataka kumtoa jini huyo, yeye yupo kule, wewe upo huku, labda yupo Marekani, Katari, wapi, unamtoa toa kwa njia gani labda?
ziko njia nyingi, na njia ambazo za kumtoa huyu ni kutumia jina lake. Unajua, man qarra ajtama hahuna bisababihim wa tuliya alquranu adhima wa biasmaihim. Mtu yoyote ambaye yuko mbali, mgonjwa au anaumwa, kwa wewe, kwa baraka zako, kwa ujuzi wako mwalimu, unatakiwa utumie jina lake, jina lake la baba yake na la mama yake. Sawa, baba, jina lote lake la baba yake na la mama yake, unamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba lile tatizo limuondoke. Lakini kama kuvuta yule mdudu, hii ni elimu nyingine, lazima mtaalamu awe na elimu sasa ya kumvuta yule mdudu aweze kutoka kule Amerika, ukampiga pigo kule kule ukamvuruga.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Lakini huyu mara nyingi kuna aya katika Qur'ani unaweza ukawa unazitumia unazirudia rudia katika kile kisomo chake. Kwa mfano katika suratu Fussilat pale Mwenyezi Mungu aliposema walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fuddilat ayatuhu a'jamiyu wa arabiyyu kul huwa alladhina amanu hudan wa shifa. Hii aya unamwombea shifa yule mgonjwa, irudie hata mara 200 hata mara 300, utairudia kwa mtu ambaye yuko mbali. Lakini aya pili vile vile unaweza ukaisoma wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaatun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Unairudia rudia aya hii kuisoma kwa mtu ambaye yuko mbali. Lakini mtu mimi sasa Mkristo natibika vipi? Mnatibia Waislamu tu? Mnatibia Waislamu tu, shekhe, na mimi nataka nije, au mimi niko Ulaya lakini mimi ni Mkristo, je, itanisaidia? Imani yako, imani yako. Tiba ni kitu chengine.
Sawa sawa.
Imani yako, imani yako, tiba kitu chengine. Sisi tunaweza kumtoa jini wako, tukatoa uchawi ambao unao, Tukakufanyisha mambo yako kwa mazuri kupitia imani yako na sisi imani yetu. Lakum dinukum waliya dini. Una dini yako na sisi tuna dini yetu. Cha msingi kusaidiana, hakuna dini.
Sawa sawa.
Sote ni wamoja, tunastahili kukusaidia. Na hivi ambavyo wewe huviwezi kuvifanya ndo mara nyingi tunakufanyia sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Unafahamu eh? Ambavyo wewe huvielewi tunakufanyia sisi wenyewe. Tunakuombea dua sisi wenyewe, kama ni siku 7 tunajifungia kwa ajili yako wewe Michael tunakufanyia, wewe Patrice tunakufanyia, na hata yule Muislamu sasa yuko mbali, hata kwa ajili yake tunamfanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayashfi sudura qauman mu'minin, nyoyo wayashfi qauman mu'minin, nyoyo za muumini aliyeamini basi ndo haraka kupona. Wewe ambaye Muislamu si umeamini mwenyewe katika dini yako, basi wewe ni haraka kutolewa majini, ni haraka ukapona. Lazima uwe na sudur, moyo wako uamini, sawa, kwa sababu ushaamini tayari, basi tutamuomba Allah na atakuwa hivyo. Wa shifau lima fi sudur, na ponyo lote la binadamu lipo katika nafsi yako.
Nafsi yako.
Ukiamini shekhe huyu anaweza kaniombea dua nikafanikiwa nikapona, basi wallahi ladhim utapoa. Na kuamini ile. Ukisema shekhe huyu kwa uwezo wa Allah nimemuona, nimemsikia maneno yake, nimeyapenda, basi naomba niombee dua, utapona. Utafika hapa mwenyewe ofisini kwetu. Kama uko mbali utanitafuta kwa namba yangu ya simu. Lakini vile vile mtu lazima ajue, wa idha maridtu fahuwa yashfin, atakapoamua kumtoa jini yoyote katika mwili wa mtu, fahuwa yashfin, basi Allah ndo mwenye kutoa shifa, sio mwalimu wala binadamu.
Sawa sawa.
Lazima aelewe kwamba shifa inatoka kwa Allah, lakini yule mwalimu anatafuta njia na sababu apite vipi ili jini lile liweze kuja, ili jini lile liweze kutoka, ili jini lile likaweza kupiga makelele, maana mpaka makelele wanapiga ukiwaita hasa, lakini mpaka makelele wanapiga. Lakini vile vile kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna njia 17 ambazo njia hizo 17 anaweza akafanyiwa mtu mwenye majini ambayo yanamsumbua.
Sawa sawa.
Tutakuwa na muda kuyaelezea yote ambayo yanamsumbua. Njia hizo zinafanywa ili aweze kuondokana na mitihani ya majini yaliyomtesa miaka mingi, pengine kashangaika sana, basi hebu apite katika hizi njia 17. Njia hizi 17 zitamrahisishia sahala la kasubla kuweza kuondokana na mitihani hata kama yuko mbali. Alikuja binti moja alikuwa anasema kwamba mimi sijaolewa karibu mwaka wa 6, na zaidi kwamba kichwani mwangu kuna jini anasema mimi siwezi kupata ndoa, yani siwezi kuolewa kwa sababu yeye amenioa, na nimehangaika sehemu mbalimbali katika maeneo ya kutafuta shifaa, lakini jini yule. Kwa hiyo baada ya kuja mimi nikamwambia kwamba pole sana kwanza kwa mtihani, lakini hebu tumuite huyo jini. Tunamhitaji shekhe, na anaitwa Haji. Anaitwa Haji.
Haji.
Yeye ananiambia tu kwenye usingizi na nasikia sauti katika masikio ananiambia wewe huelewi, mimi ndo nasababisha. Nikamwambia hapana, anakuja. Akakaa katika visomo, kuna dua maalum inaitwa inapatikana katika kitabu cha tunasema Barahatihi, inaitwa Al-Asrari Ruhi Tanqidul Kibari. Al-Asrari Ruhi Tanqidul Kibari maana yake ni siri za roho yenye kuwa na kiburi. Ni dua maalum. Sa'alnaka ya Rabbi bi atrafina wa bijudika alqarami ala amwatina fanas'aluka alhurrata fi saadati adhaina binu, mpaka mwisho. Nikasoma yale mashairi, lakini nikasoma kwa spidi ili mradi kumvuta yule jini aweze kuja, basi haraka biidhnillah. Niko katikati ya kitabu, yule jini akaja, salamu alaykum, salama kama kawaida yao. Nikamwambia nimekupokea, wewe nani mwenzangu? Mimi, akataja isimu yake, mimi natokea katika bahari ya saba, sijui nani, mimi nini, enzi sijui nini, enzi.
Akakutisha.
Akatisha pale. Sasa mwalimu kama moga moga unatishika, usema huyu bwana haya ya kuniua mimi. Mimi sikutishika, nikamwambia labbaika bi'udhmati al'udhma, ametukuka yule aliyekuwa mkubwa katika ukubwa uliotukuka ni mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima urudi chini. Angalia haya maneno niliyokuambia katika hizi beti, yasikilize alivyokuwa na uwezo, basi haya haya ndio nitakumaliza. Kwa umekuja naweza nikakumaliza nikakuua kabisa kupitia haya. Mimi sheke majini na waua kabisa. Sitaki masiara kabisa. Mtu jini akiwa mkorofi tunamyayusha moja kwa moja kiburi chake.
Sawa
Basi nikamwambia huyu unataka umuache, kwa sababu kumwacha kwako ni kupata nusra, na nusra hii ya huyu ni nusra kubwa.
Sababu wewe umemfanyia miaka 7. Tukakubaliana pale, basi yule bwana akalia sana yule jini. Akataja walimu, akanitajia walimu, sitaki kuwataja nani na nani. Kapita kwa mwalimu nani, kapita kaambia mimi sitaki kuita utaje walimu. Cha msingi umekubali, toka. Akatoka. Yule binti wallahi alazim, hivi ninavyokuambia, hakufika hata mwezi mmoja. Akaja akapata mwanamme. Tena mwanamme aliyempata si kama hoe hoe kama mimi na wewe. Sawa mpaka tupate sadaka za watu. Shekhe, sadaka yako 10,000 hiyo. Alikuja kupata mwanamme na maisha yake. Akanambia, shekhe, kweli nimeamini kwamba Qur'ani ina nguvu, lakini sharti umpate mtu aliyekuwa sahihi katika dua. Shekhe, mimi sadaka yangu hii hapa, kaniletea sadaka yangu.
Sasa
Na mpaka leo yupo katika ndoa, yupo na mumewe, lakini miaka 7. Kwa hiyo majini wanatoka, lakini njia za kupata. Kwa hiyo tukasema inshallah biidhnillah jalla wa ala unaweza kuhudhuria hapa Vikindu Magogo Matatu, au kwa wewe ambaye uko mbali ukatumia namba yangu ya simu ya 0714 65 71 75. Swali la mwisho tutakuniuliza, tufungie mjadala wetu inshallah.
mimi sina swali zaidi tu, labda unawaambia nini watu ambao
Cha kuambia kwamba mnapotuona kwamba labda vipindi havipo, basi si sababu kwamba wewe usisubscribe channel yetu. Tuna mambo mengi ambayo katika jamii wanatutegemea. Kuna watu wanahitaji visomo katika maeneo mbalimbali. Kama nilikuwa Zanzibar karibu mwezi mzima, nimekwenda mikoani kufanya dawa. Kwa hiyo wewe subscribe ili tukituma video iweze kukufika uwe wa kwanza, na ushare kwa mwingine hizi video, share kwa mwingine ili apate nuru, ajue kwamba Qur'ani inafanya kazi, lakini sharti umpate yule ambaye atakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaweza kupata mafanikio.
wa kwanza. Sawa.
Sheikh Salum Damba napatikana, nasisitiza Vikindu Magogo Matatu, maana nimeambiwa Sheikh Kenya kuna mtu anajiita jina langu Kenya.
Do.
Kwa hiyo na alishakuwachukulia watu wawili pesa, sema haikuwa pesa nyingi sana.
Ndio.
Nikapigiwa simu mimi nikamwambia mimi sio, mimi Kenya sijafika. Sijafika kwamba sijafika mtaani, inshallah kwa kwenda Kenya, lakini kwa mwaka huu sijafika Kenya.
Sawa.
Kwa hiyo usije ukamtafuta mtu mwingine akasema mimi nipo Kenya. Mimi sipo Kenya, mimi niko Tanzania, na nikija Kenya nitatangaza kama tunakuja Kenya kwa uwezo wa Allah.
Sawa.
Kwa hiyo cha msingi chukua namba yangu, hii ndo namba yangu ya 0714 65 71 73. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe na kushare. Kuna heri kubwa sana ukifanya swala hilo. Cha kufanya saizi subscribe, kisha share video iwafikie na watu wengine ili na wao waweze kupata elimu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.